Kapewa pesa mjomba, avuruge taifa. Sasa mwisho wa siku anakuja kuona Watanzania hawaingii kwenye mkumbo huo. Ushanifahamu? Watanzania wengi hawaingii kwenye mkumbo huo. Asilimia 99.99.9. Ushanifahamu? Hawako pamoja na Mange Kimambi. Watu wanaingia kama kwa Mange Kimambi kwenda kuenjoy tu basi. Wakishamaliza kuenjoy kwenye Instagram, wanarudi wanakwenda kutafuta ugali wao. Jiulize, yalitangazwa maandamano Operation Ukuta. Katika mwaka ambao ulikuwa na vuguvugu, kila mtu alikuwa anaogopa, ni mwaka 2015 alipoingia Lowassa kuwa wapi? Chadema. Ushanifahamu? Chadema kwanza ilikuwa na watu, ilikuwa na kila aina ya vigogo. Kiko wapi? Walitangaza Operation Ukuta. Ulikuwa Operation Ukuta, ulikuwa Operation Mtama. Hasikumwona kiongozi yoyote wa Chadema. Ushanifahamu? Kwa usitarajie. Ukikaa humu mtaani si unaona watu wanafanya mazoezi huyu, si unaelewa kitu hicho? Jichanganye, yani wajichanganye, wataomba dunia ipasuke. Ni washauri tu vijana wenzangu wasiingie katika mikumbo ambayo sio mizuri. Tuna wakati mzuri sana sisi kuweza kutafuta ugali wetu na familia zetu, tujifunze kwa wazee wetu. Ushanifahamu? Taifa letu ni taifa la amani na ni taifa salama. Ndugu yangu, ukitafuta pesa siku zote utapata, tu asikwambie mtu.
Lakini ukipita mitandaoni
Ukitafuta pesa, nisikilize, ukitafuta pesa utapata, ukitafuta vurugu utaipata. Ukitaka shari nchi hii utaipata, ukitaka kheri utaipata. Kwa sababu watu hawatakubali eti wavunje amani ya watu 60 kwa sababu hata mimi nikikukuta na kukuta na kupiga konzi. Wewe unataka kuandamana? Nikikukuta mwenyewe na kupiga konzi vizuri, kwa sababu unataka kutuhatarishia amani yetu. Ushanifahamu? Wewe unakubalije kutuhatarishia sisi amani yetu? Ushanifahamu? Mimi niseme tu wale watasagwa jamani. Na waombeni Watanzania, wapigeni magoti. Nyinyi mnaowaza kuandamana vijana wenzangu, Mange yuko wapi? Haya, hiyo maandamano, niulize tu swali, nikuulize swali Bato. Maandamano unayotaka kuwafanya hao. Haya, pointi yao inaanzia wapi mpaka wapi? Kwa sababu maandamano lazima itoke pointi. Tutaanzia kuandamana kuanzia sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Wanaandamana kwenda wapi?
wengine wanakuambia wanaanzia daraja la Kigamboni,
Daraja ya Kigamboni wasisogee kule Kigamboni ni kusafi kule.
wanaanzia pale darajani.
Darajani kule ni kusafi. Kigamboni kule waliokuwa Kigamboni wale. Kigamboni ni kusafi, wasiende kuchafua hali ya hewa Kigamboni. Ushanifahamu? Hey, ndugu zanguni, hapo pointi ya kuandamana hao wajomba hawana. Wewe jichanganye tu. Mange anataka kujua wenda wazimu wenzake wako wangapi. Ushanifahamu? Hakuna mwandamanaji kwa sababu hakuna mwanachama wa siasa wa upande wa siasa anayesema nataka waandamane. Nilimuona mtu mmoja Twaha Mwaipaya, yeye ni mwanachama wa Chadema, ni kijana bwa mdogo tu, namfahamu fahamu kidogo. Namshauri kama hana kazi ya kufanya aende kwao akalime. Tanzania ina fursa, katika nchi ambayo ina fursa ni Tanzania. Mungu kaipa baraka. Unajua changamoto kubwa, niwaambie tu kitu kimoja, nikwambie Bato. Vijana wengi wanaohamasisha maandamano watu asilimia kubwa ni watu wenye tamaa. Mimi ukiniuliza leo hii, nilimuuliza mtu mmoja, nilikuwa sehemu moja hivi garage, nilikuwa nimekaa na wajomba nikawa napiga nao story. Nikamwambia nyinyi mnasema mnataka kuandamana. Hebu niwaulizeni. Mnaandamana, wewe unaandamana kwa sababu gani? Mimi nimehamasishwa tu. Kwa sababu hizi viongozi wanatuchukulia poa. Hebu niambie kiongozi gani ulioenda akashindwa kukuhudumia, aliyekuchukulia poa? Nitajie japo mmoja tu. Au unajua mimi nimesikia tu mtandaoni, nikamwambia ya kusikia changanya na ya kwako, utakuja kusagwa, utakuja kuvurugwa. Mwisho wa siku Lissu, Heche, huyo Mange hata kaa akakusaidia chochote.
Huoni kama kuna sumu tayari imeshaanza kuingia kwa baadhi ya sababu ukipita mitandaoni yaani tunazungumza hivyo kwamba kwa sababu ya mitandao kupita habari ndio hizo za kuandamana.
Hakuna sumu yoyote. Mjomba, hakuna sumu yoyote, hakuna sumu yoyote. Kuandamana, kwani kuna maandamano mjomba? Sivi kuna maandamano? Watu wameshiba tu, wana comment tu. Mtu mwenye njaa anaweza kwenda comment hivi? Mtu mwenye njaa kwanza, yaani anawaza kabisa nikitoka hapa asubuhi, kesho nikatafute ugali watoto wangu waende chooni. Ushanifahamu? Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kwenda kukaa, kwa sababu akiangalia nchi za wenzetu zilivyovurugika, akiangalia nchi za wenzetu zilivyochafuka, Mtanzania mwenye akili timamu hawezi kukubali maandamano. Ila wale wakabaji kile kama Mange Kimambi, Mange Kimambi anachotaka yani nchi ichafuke tu ili wakaibe mali za watu. Unaelewa? Wale wakabaji ambao hata Tanzania sasa hivi hatuna wakabaji. Vijana sasa hivi wamejiajiri kwenye bodaboda. Vijana sasa hivi wanapata mikopo ya 10%. Wengine walikuwa hawana hata mipango, wamepata bodaboda za mkopo. Leo huyo kijana anamshawishi kwenda kuandamana. Ndio maana kuna makundi mtandaoni ukifuatilia, baadhi ya watu tutaandamana, ila wengine kwambia sisi hatuandamani. Tena kuna mtu mmoja nilimpenda, anasemaje? Watu wanaenda nje Ushanifahamu? Wakishaenda nje, wakishaona mabadiliko, maisha ya kule ni mazuri tofauti na hapa, wanataka kutusababishia zile vitu walivyoviona kule eti vifanyike Tanzania. Ushanifahamu? Waliokuwa nje wapunguze tamaa. Kwa mdogo wangu, ndugu yangu, Tanzania hakuna maandamano ya aina yoyote. Tunakwenda kupiga kura. Watanzania tokeni kifua mbele. Jinadini kwamba tuko nchi salama, na hii salama na nchi yenyewe tuitunze na sisi wenyewe. Ushanifahamu? Hakuna, kwa sababu nikikuuliza uhalisia, hakuna pointi ya watu kuandamana kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Hakuna. Wewe unamshawishi mtu aenda kuandamana, aenda kuanzia wapi?
Nakwambia no reform, hamna haki.
No reform gani? Wao wana haki gani? Nikuulize swali wewe.
Wanakwambia kwamba
Wana haki gani hao wanaosema no reform? Wana haki gani ndani ya chama chao? Hebu niambie wewe. Make mpaka naongea kikwetu sasa.
wanakwambia uchaguzi.
Wewe reform zimewashinda ndani ya chama chao. Reform zimewashinda ndani ya chama chao. Wataweza huku nje? Yaani ukiona nyumba ya familia imekushinda, basi huwezi kuongoza hata watu wawili. Ushanifahamu? Chadema imewashinda kwao. Wameshindwa kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu wao ni dhaifu. Wameshieni kimewashinda mpaka chama cha ndugu yangu Hassan Doyo, cha eti chama kidogo kabisa ADC, mpaka NRA wamewashinda, wamemsimamisha rais. Ina maana wao wameshindwa kupambana na hoja za Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana no reform na action. Wewe mwanaume mzee, unafahamu, na acha uoga. Wewe kama mwanaume ingia ulingoni, katafute kura, kapambane, ingiza watu wako. Ushanifahamu? Nilikuambia ukweli. Chadema light kama ungekuwa wanaingia katika kugombea urais, wasingewaweka mawakala kwa sababu hawana hela kuwalipa.
Wao wenyewe wanakwambia kwamba mmeogopa kuwaingiza eti
Hatujaogopa. Nani kaogopa? Serikali imeogopa kuingiza?
CCM
CCM kwani umehusika nini? CCM haujahusika hapo. CCM umehusika. CCM ndio mazuio si wa nini? Sio wenyewe unasema no election no. Hivi wewe unajizuia wewe mwenyewe, unashika mikono yako kwamba mimi sitaki kula kupitia mikono. Maana yake ni nini? Kwenye sahani ya watu wengi, tia mkono wako kula, utakachokipata ndio riziki yako. Wasituvuruge kichwa bwana. Sisi sasa hivi tunatamba naye Samia Suluhu Hassan
Bwana, tumesikia wanakwambia imetoka nyimbo ya maandamano Roma Mkatoliki.
Sasa Roma wewe mjue.
Ameachia nyimbo ya maandamano
Ndugu yangu, kwa labda niwaambie tu kitu kimoja. Mimi ni mwandishi wa habari, nimestaafu tu sasa hivi. Asilimia kubwa watu wengi wana create content. Ushanifahamu? Kuna maandamano, ndio maana ukiangalia TikTok kuna zile wanasema watu wameshapata nini? Wameshapata content. Ushanifahamu? Wamepata nini? Content. Maandamano, mtu anaimbia hivi. Ili naye Roma apate hela YouTube, ushanifahamu? Lazima atoe kwenye platforms ili apate pesa. Lazima atoe kitu ambacho kinachozungumziwa mara kwa mara. Ushanifahamu? Hakuna maandamano. Mange hajawahi kuhamasisha maandamano akafanikiwa. Yakifanikiwa niiteni mimi mbwa.
anakwambia afande, shusha bunduki, shusha bunduki.
Afase, afande? Ngoja nicheke zangu mie.
Roma Mkatoliki.
Kwa kiufupi, ana lolote Roma bwana, katika watu wanafiki naye mmoja hapo bwana. Hapa juzi tu alikuwa analalamika, oh, nimeibiwa nyimbo yangu, mmepiga kwenye kampeni nyimbo yangu. Wewe mtoto wa kiume unaenda kuja kulalamika. Kwa kiufupi, ndugu zangu, niwaambieni tu kweli kwamba Tanzania ni nchi salama, tuwe na amani, na amani yetu Mwenyezi Mungu ataendelea kutulinda. Wanafiki Mwenyezi Mungu ataendelea kuwahifadhi, kwa maana kuwahifadhi watapotea tu kwenye nchi yetu wenyewe, watabadilika, kwa maana kwamba sisi, ina maana wataacha wao unafiki. Ushanifahamu? Kwa kimsingi niseme Tanzania ni nchi salama, Watanzania tujivunie, tuna viongozi imara, viongozi wanaotambua umuhimu wa amani, viongozi wanaotambua umuhimu wa utu. Ndio maana leo hii wewe ndugu yangu Bato, ukijisika kwenda popote Tanzania unaenda, safiri nchi nyingine uone, mkoa hadi mkoa kuna gati. Ushanifahamu? Wewe unaenda wapi? Tunaomba dokumenti zako. Kuna watu mpaka leo hao Chadema hao. Ngoja niongezee. Kuna watu mpaka leo Chadema hawana hata kitambulisho cha mpiga kura. Hawana hata NIDA. NIDA yenyewe hawana. Ushanifahamu? Afu mimi Mtanzania, NIDA yenyewe hawana. Ushanifahamu? Nchi nyingine hao watu kama hawa, wao wanaongea kwa sababu hawajui. Hawa Chadema wanaongea kwa sababu hawajatembea. Huyo Mange Kimambi anawaponza tu wenzake. Yeye mwenyewe huko aliko tumbo joto. Yeye mwenyewe aliko huko tumbo joto. Huko anatemeka hii kashakula Mange Kimambi amekula pesa za watu. Aliahidi kwamba nitaenda kulivuruga taifa la Tanzania, nipeni fungu, nitahakikisha Chama cha Mapinduzi kitatoka kwenye madaraka. Ndicho alichochemka Mange Kimambi. Si unanielewa? Kama Mange Kimambi kachemka kule, kinachofuata jiulize ni kitu gani? Na maana ni pressure. Mange Kimambi atakuja kudondoka na pressure, nawaambieni ukweli. Amekula pesa za watu. Kuepusha lawama akamwambia, wewe Recho Danga, wewe kazi yako ni matusi tu. Sasa akatukana mpaka akachoka. Sasa Sauti yenyewe haitoki. Wewe kahaba tokea lini akawa na akili timamu? Itwa nani sijui yule.
Mange Kimambi.
Eh,
Ukimsikiliza namna ambavyo Mange Kimambi anahamasisha maandamano,
kapewa pesa mjomba.